Tulianza safari Mombasa around saa 7 hivi. Kufika hapa dereva alipoteza mwelekeo, alafu gari ikateleza ikaanguka huko ndani huko. Kwa full kama 38 40 hivi. Hakuna abiria ambaye amefariki. Wale ambao walikuwa na majeraha walikimbizwa hospitalini alafu wakatibiwa na wakakuwa discharged. Almost half of the bus ilikuwa wanafunzi. Tumekuwa na dereva mmoja kutoka Mombasa mpaka hapa, na kulikuwa kunanyesha. Sasa sijui kama huenda ikawa ni weather ama nini, lakini si tulishtukia tu gari imeanguka.
Ilikuwa tu hapo mwendo wa saa 7 kama na nusu hivi, tukasikia tu kuna spring fulani ilikuwa imetoka hapo kwa hiyo tairi. Sasa watu wakaanza kumaka, gari ikasway huku na huku, tukasikia ni kama tuna fly sasa juu, so ndio ikalanda upande mwingine huko, alafu watu wakaanza kuangukiana sasa, wenye walikuwa huko juu, kama mimi nilikuwa upande wa chini nikaangukiwa na wenzangu, lakini nikamanage kutoka. Sasa tukaanza kuitana nini na nini, watu wakatoka. Tulipotoka nje wakaulizwa wenye majeraha, tukasema nini na nini hivyo, polisi ndo wakafika sasa, lakini vitu vyetu bado viko pale ndani ya gari havijatolea.
Kwa sasa kwanza tungependa serikali kuja tusaidie, tujue vile tutapata hizi vitu zetu huko ndani. Alafu pia maafisa usiku hawa pia wakwe barabara.
Upande wangu mimi ni mkazi karibu wa hii area, lakini mara mingi hii area kutoka hapa, kutoka upande wa Senda kufika Shibuli pale, hii barabara huwa ni mbaya sana, napatikana na majali hapa. Sasa tungeomba serikali hata angalau itokee bumps hapa karibu mbili tatu kufika Shibuli pale. Tumepoteza watu wengi hapa sana kutokana na hapa mahali black spot, hatuelewi shida iko wapi. Hata sisi waendesha bodaboda hapa mahali huwa tunakufia hapa sana, tumepoteza wengi wengi hapa sana hapa mahali. Sasa hatuelewi kuna shida gani, serikali ikaweza kutusaidia.